Naam, salamullahi alaik na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, pasi na shaka hujambo, na kama afya imetetereka basi nakuombea kwa Jalali uweze kurejelea uzimani. Huu ni wakati mwafaka kabisa tuelekee viwanjani kwenda kuangazia taarifa mbalimbali ambazo zina ukakasi kwenye matukio kadha wa kadha ambayo yamejitokeza kwenye michezo mbalimbali ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, lakini pasi na kusahau michezo ya kombe la kishirikisho, lakini pia ikibidi tutakwenda pia kuangazia kwenye michezo ya ligi ya mabingwa Afrika kwa matukio kadha wa kadha ambayo alikuwa na ukakasi wa hapa na pale kwa ajili ya kwenda kukutoa huo ukakasi na kukuweka sawa. Nayekualika kwenye kipyenga cha mwisho siku hii ya leo, mimi ni Hassan Ahmed, pamoja nami kama ambavyo imekuwa ada ni naye Osman Kazi, yeye ndo atakuwa Pilato wa kutupitisha kwenye hayo matukio kadha wa kadha ambayo yana ukakasi, na bila shaka yoyote tutakwenda kukutoa huo ukakasi ambao uko nao. Kazi, habari za wakati huu?
Alhamdulillah, vipi hali yako Hassan?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko sawa sawa.
Tuko vizuri? Nilikuwa nasikiliza ufunguzi wako alafu ukasema tunaenda kupitia matukio yenye ukakasi.
Ndio.
Nikwambie tu, Afrika leo ina ukakasi mkubwa.
Afrika leo ina
Afrika ina ukakasi mkubwa. Nikisema hivyo nadhani unanielewa.
nakuelewa.
Sawa
Huyu ni Osman Kazi, kama ambavyo umemsikia ametanabahisha ya kwamba Afrika ina matukio yenye ukakasi mengi sana. Ni yapi hayo? Ni kusihi tu mtazamaji, endelea kusalia papo hapo ulipo, lakini kwa sasa tunakwenda kwenye pumziko mafupi, lakini punde tu tunarudi hapa kwa ajili ya kuanza kuchambua moja baada ya lingine. Asante kwa kubaki na sisi. Hiki ni Kipyenga cha Mwisho Afrika Mashariki na Kati. Ndio sisi tu, hakuna wengine ambao wanayo nafasi ya kukupitisha kwenye matukio kadha wa kadha ambayo yatakupa usawa wa kile ambacho kilipaswa kuamuliwa ama kupaswa kutokea, na pengine kwenye nafasi ambayo waamuzi walifanya vyema, basi nasi tutawapa shumbe, kongole ama hongera kwa kuwapigia makofi na kusema hapa mwamuzi alifanya vile ambavyo sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu zilitakiwa kumuongoza, naye amepita humo. Lakini kama itakuwa ameteleza ama kupuyanga, yote tutayamulika na kuyasogeza kwako mtazamaji, kuweza kung'amua kwa kina kabisa kwamba mwamuzi alipaswa kufanya nini baada ya kile ambacho amekifanya. Kazi, umeisema Afrika ina mambo makubwa ya kuyatazama siku ya leo.
sana.
Ni mambo yapi hayo?
Tuna mambo mawili. Leo asubuhi majira ya saa 5 kuna mikataba imesainiwa kule FKF.
Ndio, kwenye shirikisho la Kenya.
Sawa? Soka la Kenya. Moja kati ya mikataba mikubwa kuwahi kutokea ndani ya Afrika Mashariki na Kati.
Ndio,
Mkataba wenye mabilioni ya fedha
FLO.
kwa kipindi cha miaka 7 zinatolewa. Nimewasikia mshereheshaji wa hiyo shughuli akisema sasa ligi ya Kenya inakuja kushindana na ligi ya Tanzania.
Ndio, ligi ya Tanzania.
Au sivyo? Aje chonde chonde. Atakavyokuja huku, sisi kwenye kipyenga cha mwisho pia tutakuwa tunawamulika wale waamuzi wa ligi kuu ya Kenya.
Wa Kenya
Tutawamulika hapa. Kwa hiyo ndio maana namwambia mapema waje chonde chonde, marefari waje wakiwa wametimia, kwa sababu marefari wa ligi kuu ya Tanzania sasa hivi tunawaona
wametimia. Kadri tunavyoendelea kuwapiga msasa, naona mambo yanakwenda vizuri kiasi, lakini pia nadhani kusainiwa kwa mkataba huu kwa mabilioni ya fedha inawezekana pia ikawa ni baraka sana kwa kipyenga cha mwisho, kwa sababu pia kutakuwa kuna content ambazo tutakuwa tunazitumia kutokea kwenye ligi ya Kenya.
wamenyoka vizuri bila shaka. Haya, hiyo moja. La pili, Hassan, tumekuwa na wiki yenye hisia mchanganyiko. Wiki ilianza, michuano ya kimataifa ilianza siku ya Ijumaa kwa Azam Football Club kukutana na Bahir Dar Kenema.
Bahir Dar Kenema.
Timu kutoka Ethiopia.
Ethiopia.
Wenyewe wanapaita Ethiopia.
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 Okay, Ethiopia. Mechi moja ambayo nilijiuliza maswali mengi sana na ndio maana nikakaa, nimekuwa na muda mzuri kuanzia siku ya Ijumaa ambayo mimi mwenyewe nilikuwa shuhuda nikiwa pale pale ndani ya Azam Complex.
Uwanjani.
Nilishuhudia mechi jinsi ilivyokuwa inachezwa, ilivyokuwa ikichezeshwa. Nikaona kiu ya washabiki waliokuwa wamejazana pale uwanjani, nikapata hisia zao baada ya mechi kuisha. Unamkuta mshabiki analia, anasema why tuna ndani ya uwanja wa nyumbani tunafanyiwa vitu kama hivi. Yani nikaona basi wiki hii hebu ngoja tuende na hiyo mechi ya nani hii, mechi ya kombe la shirikisho barani ya Afrika, na ndio maana nikasema tuna jambo zito ndani ya Afrika.
Ya kombe la shirikisho Afrika. Afrika. Kwa hiyo
Kuondolewa kwa Azam Football Club kwenye mashindano hayo sio jambo ambalo haliwezekani, linawezekana, tena linawezekana sana tu, kwa sababu mwanzo wa mashindano kuna kuwepo na timu nyingi, lakini hatimaye mwisho anakuwepo bingwa mmoja.
mmoja
Kwa hiyo kuondolewa, mpaka yule mtu anayecheza fainali huwa anaondolewa, though anaondolewa siku ya fainali, lakini ndio hivyo anakuwa ameondolewa. Kwa hiyo hana tofauti na yule aliyeondolewa huku mwanzo.
mwanzo
Mshindi anabaki kuwa mmoja, lakini anaondolewaje ndio kitu ambacho tunataka tuje tuiangaze leo.
mmoja. Na nilikuona pale Chamazi Complex ukiwa na kazi mbili. Kazi ya kwanza ulikuwa ukisaidia kuongoza matangazo wakati timu zinaingia na kutoka, wakati mambo jinsi yanavyokwenda, masuala ya waamuzi na nini.
Naam,
Lakini kazi nyingine ambayo ilikupeleka ni hii ya kipyenga cha mwisho.
exactly. Nilikuwa naangalia vizuri kwamba nitachukua content gani kwenye hii mechi ambayo itaenda kutusaidia kuwarekebisha marefari wetu sisi.
Kwani kulikuwa kuna makosa kwenye ile mechi?
Mengi. Yes, makosa mengi.
Kazi sio makosa ya kibinadamu tu ya kawaida.
Makosa mengi hayawezi kuwa upande mmoja kaka. Makosa ya kibinadamu hasa ni wewe, mimi nakusukuma, sijui mara nimekupiga mtama, mara sijui nini, ndio makosa ya kibinadamu haya rafiki yangu mpaka.
Yalikuwa upande hiyo siku yalikuwa upande mmoja au makosa unayosemea?
Yes, yalikuwa upande mmoja.
Kazi.
Yalikuwa upande huu mmoja.
Kwani Azam walifunga bao kwenye ile mechi likakataliwa?
Na nitathibitisha hapa. Naam?
Azam walifunga goli likakataliwa.
Kama naenda kufunga goli alafu navutwa au nasukumwa, au sio, nitaifunga hiyo goli?
Waliweka mpira kwenye kamba.
Nikiwa naenda kufunga goli nikasukumwa au nikategewa, nitaweza kufunga, kufikia mpira kuweza kufunga
Kwa hiyo kwa kinywa kipana wewe unasema kwamba kulikuwa kuna ukakasi mkubwa.
mkubwa.
Basi sawa, wewe si ndio umesema bwana.
Naanza hapa.
Tuanze, ndio.
Sheria za mpira wa miguu. Sheria za mpira wa miguu
Ndio.
ni sheria ambazo zinatumika kote ulimwenguni kwa sheria kufanana. Sheria zinazotumika India ndio zinazotumika Australia, Uingereza, Marekani, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Afrika Kusini, Misri, na kote kote ulimwenguni. Sheria ni hiyo hiyo moja.
Yaani zimewekwa kwenye msahafu mmoja.
Hii hapa tuna ndio kitabu chetu ambacho kinazungumzia Laws of the Game. Sawa. 23 24 mwaka 2023, mwaka 2024.
24.
Sheria namba 5. Hassan, wote sheria namba 5. Sheria namba 5 ni kitu gani?
Yaani mimi tena nataka kunijaza hapo.
Yes. Sheria namba 5 ni kitu gani?
Tuitazame kwa faida ya watazamaji hapo.
Sheria namba 5 ina mzungumzia referee.
Inamwongelea mwamuzi.
Inamzungumzia referee.
Mwamuzi
Sawa? Wanamzungumzia kitu gani referee? Ni majukumu ambayo referee anapewa. The authority of the referee. Sawa, authority ni majukumu. Sawa, nini anachotakiwa akifanya?
au mamlaka
Mamlaka, exactly. Mamlaka ya mwamuzi.
ya mwamuzi
Sawa, hapo tunakuja hapo. Taanza kusoma kwanza kwa Kiingereza. Hizi sheria ndo hizo ambazo zinatumika katika msimu wa mwaka 2023 24.
2024 dunia nzima.
The author kote ulimwenguni. The authority of the referee. Each match is controlled by a referee who has full authority to enforce the laws of the game in connection with the match. Sawa.
Sawa,
Kila mchezo unasimamiwa na mwamuzi ambaye ana mamlaka kamili ya kusimamia sheria za soka katika mchezo huo.
ndio, ndio,
Sawa.
sawa,
Hii ndio authority ya mwamuzi. Anatakiwa kusimamia mchezo wa mpira wa miguu kwa kuzingatia sheria za soka. Sasa sheria za soka zenyewe ni zipi? Za mwaka 2023 24. Lakini inaenda mbele ambapo inasema decision of the referee, maamuzi ya referee.
ndio ya mwamuzi
Decisions will be made to the best of the referee's ability. Maamuzi yatafanyika kwa ule uelewa bora zaidi ya mwamuzi according to the laws of the game and the spirit of the game, kwa kuzingatia sheria za soka na uhitaji wa ile mechi. Uhitaji, ndio maana hapa imewekwa kwenye
brackets,
spirit of the game, kwamba ule mchezo unahitaji kitu gani, unahitaji maamuzi ya aina gani.
ndio
Sawa. And will be based on the opinion of the referee, na yatategemeana na maono ya referee.
ya waamuzi.
Sawa. Who has the discretion to take appropriate action within the framework of the laws of the game, ambaye ana discretion, Kiswahili chake eh?
Anatafsiri, anatafsiri
Ana tafsiri to take appropriate action, kuchukua maamuzi sahihi, appropriate action within the framework of the laws of the game, kuchukua maamuzi sahihi ndani ya sheria za soka. Nimeeleweka?
Vizuri
Umenielewa vizuri eh?
sana
Sasa naomba tuhame twende
kwenye matukio yenyewe ambayo wewe alikupa ukakasi na ukasema yalikuwa ya upande mmoja.
kwanza, kabla hatujafika kule, tunakuja kwenye sheria namba 12 ambayo inazungumzia fouls and misconduct.
Hiyo watu tunaipitia mara nyingi sana hii
Kaka, nakuja hapa kwanza, inapataka hapa tu, powers
duties,
and duties za referee. Sawa. The referee enforces the laws of the game. Tunarudi tena kule, bado tupo kwenye
mamlaka ya mwamuzi.
controls the match in cooperation with the other match officials. Controls the match in cooperation with other match officials.
Acts as time keeper, keeps a record of the match and provides the appropriate authorities with a match report. Mimi naitaka hii ya kwanza tu, enforces the laws of the game. Enforces the laws of the game.
The law of the game.
Kusimamia sheria.
Sheria.
Sasa twende tukaangalie matukio hayo. Sawa. Na anza kwanza, mimi ngoja nianze na goli ambalo Bahir Dar walipata. Hapo tutamjadili zaidi assistant referee. Sawa. Hapo tutamjadili zaidi assistant referee. Sawa. Goli ndo hili hapa ambao
Ambalo kwangu mimi binafsi halina ukakasi.
halina shida yoyote. Kwa nini halina shida? Ni kwa sababu mchezaji wakati anaupiga mpira, sorry, sijapatia hapo, ngoja nimwekee vizuri. Wakati mpira unamtoka mguuni, mchezaji ambaye anampasia
Mguuni. Mfungaji.
mfungaji alikuwa hapa. Sawa. Ana zaidi ya wachezaji watatu mbele yake yeye wakati mpira ulipokuwa ukitoka.
Walinzi wawili pamoja na mlinda mlango. Unatoka.
Kwa hiyo wakati mpira unakuja unamfikia, hatuwezi tukamhukumu kwamba alikuwa ameotea, kwa sababu beki wa Azam walijisahau, walisinzia.
Otea.
Sawa, mpaka huo mpira ukawapita, ukaja unamfikia mfungaji akaweza kufunga goli. Kwa hiyo clearly hii goli ilikuwa haina shida yoyote. Goli ilikuwa haina shida yoyote. Tumpe, ulisema wanapopatia tumpige makofi.
Tutawapa kongole.
Sawa. Assistant referee namba 2, excellent decision katika hili goli.
Alifanya kazi nzuri. Ndio.
Halikuwa na shida yoyote.
Kabisa.
Hapa sasa mimi ndio shughuli zinapoanza.
Hiyo ilikuwa kama unafungua kinywa.
Hapa sasa shughuli inaanza. Nakuja kwa ndugu yangu referee wa hiyo mechi.
Na refari alikuwa kutoka Zambia.
Wote set nzima ya marefari walikuwa wametoka Zambia.
Kwa hiyo ni majirani zetu kabisa wale.
Ni majirani zetu. Ni majirani zetu hao na ni wenzetu, kwa sababu hata hapa tunaye Triple C Mwamba Lusaka, tunaye Moses Phiri, tunaye Kennedy Musonda, au sivyo, na wengine wengi ambao wanacheza ligi kuu ya Tanzania.
Mwamba Lusaka, Pili, Msonda. Ndio.
Hivi Azam hamna mchezaji Mzambia? Yupo Mzimbabwe, Prince Dube,
Zimbabwe gani? Dube.
au sivyo? All right. This incident
Sio kwamba amedive hapo Nado.
takuthibitishia.
Maana huyu mtundu mtundu naye huyo.
Angalia vizuri.
Naangalia.
Wewe mtazamaji uko nyumbani, itizame vizuri. Nado anaubetua mpira hapo, anaondoka.
Mlinzi hakucheza mpira.
Umeona mguu wa referee wa
Wa mlinzi wakati.
hapa. Kaka, sikupewa jina la VR ya Bongo bure. VR ina
Kuna mwamba mmoja alikutana naye Dodoma pale kwenye chakula, akaniambia bwana, yule Osman Kazi yule mfikishie salamu zangu nyingi sana.
unaona hapo hapo hapo. Naam. Umeona hiyo contact hapo? Nani
Nimeiona. Nimeiona.
huu mguu kiatu ya kijani, unaona jinsi inavyotegea kiatu ya blue. Sawa. Hichi ndicho kilichodondosha Idi Nado.
Idi Nado.
Sawa, ambayo alienda akadondoka. Huku ndio trips an opponent. Ukienda kwenye law 12 ukatizama makosa ambayo yanatakiwa yaadhibiwe, mojawapo ni trips an opponent, anamtegea mpinzani. Hapa ndio kumtegea mpinzani.
Kumtegea,
Hakucheza mpira, hakuweza kucheza ule mpira. Idi Nado alifanikiwa kubetua ule mpira, beki
mtegeshea mguu.
akamtegeshea. Inawezekana attempt yake ile alitaka kuzuia mpira, lakini
Hakugusa mpira.
hakugusa mpira.
Manake angegusa mpira hata kidogo tungesema kwamba mlinzi alicheza ule mpira.
Yes.
Unaweza ukaiachia hivi ikaendelea kwa faida ya mtu ambaye anatazama, asije akaona.
Yeah. Anytime. Anytime. Tena ngoja nianze na hii hapa. Twende hapo. Vipi? Una maoni?
Hapana.
Una maoni?
Sina maoni mengine.
Unataka kuniambia kwamba huu mpira labda ulimgonga?
Umenitoa ukakasi.
Sawa?
Sina mashaka.
Aliyekuwa anamiliki mpira Idi Nado.
Na huo mpira ulishaingia kwenye boksi manake.
Kaka,
Basi Sheikh, usimalize maneno.
naomba nikukumbushe, hakuna boksi humu. Humu kuna penalty area, eneo la penalty.
Eneo la penalty.
Hii ni alama ya eneo la penalty. Hiyo alikuwa ndani ya penalty hapa, hakuna box.
Na sio boksi.
Hatuna mzigo wa kufunga hapa.
Una kitu kaka.
Box zinakuwepo sehemu kuna
Kama unakwenda Morogoro huwezi kuishia Kimara. Utafika mbali.
kwa mwalimu wa mathe. Kwa hiyo kwa mwalimu wa mathe.
Tumefika. Bwana, hili stahili kuwa penalty.
Moja. Naanza hii ya kwanza hii.
Penalty ya kwanza hiyo. Sawa.
Sawa?
Sawa. Twende kwenye tukio lingine.
Naenda
Taratibu.
nusu kwa nusu. Bado tuko ndani ya kipindi cha kwanza. Sawa? Bado tupo ndani ya kipindi cha kwanza.
Angekuwa gato gato hapo tungezungumza mengine.
Hii video mimi sikuiedit, niliacha kila kitu kitokee. Hii niliacha makusudi. Naomba uangalie reaction ya mwamuzi. Naweza nikasema kwamba okay. Ngoja nipate ngo hii hapa. Sawa. Unamwona referee hapa alipo?
Namuona.
Hii tukio anaiona haioni? Kuna kitu chochote hapa katikati ambacho kinamzinga?
Hapana.
Mtazamaji huko nyumbani, angalia hiyo picha. Kuna kitu gani kinamzinga mwamuzi kuona hii tukio? Nani yuko kwenye eneo la kuweza kucheza mpira?
Ni Idi Selemani Ali, Idi Nado.
Idi Nado. Sawa. Na alisha kuwa in control of the ball. Alisha
Alishaukuta mpira na kucontrol tayari.
hii hapa ameweka through pass, akaset mbele yake yeye. Akaset mbele yake yeye na akaja akasukumwa. Pushes an opponent. Go to law 12, you'll find you are close punishable by a direct free kick that says pushes an opponent is a direct free kick. Sawa. Lakini hebu tuende mbali zaidi. Ukienda kwenye sheria namba 12, leo nataka nitumie Kiingereza kwa sababu in case ikitokea huyu mwamuzi akabahatika kuona hichi kipindi, ajue kwamba Nini tulichokuwa tunakisema, nini tulichokuwa tunakieleza.
Kijadili. Na Zambia ni hapa tu kaka.
Yes, bila shaka kipindi hichi kinaweza hizi salamu zinaweza zikamfikia kwamba bwana, kipindi cha Kipyenga cha Mwisho kimejadili maamuzi ya mechi ya Azam Football Club dhidi ya Bahir Dar Kenema. Sawa Sheikh?
Kazi, ngoja kwanza. Ulianza vizuri sana leo mchana kwamba tumesign mkataba pale Kenya, manake Afrika ina jambo kubwa.
Exactly.
Sasa unatumia neno kinaweza tena kaka? Hii inamfikia moja kwa moja. Neno kina achana nacho.
Inamfikia
Inamfikia kwa sababu Zambia ni hapa tu kaka.
tukivuka
Yani inamfikia.
tu Mbeya pale.
Sisi tunaonyesha ligi Saudi Arabia. Hapa Zambia kaka hapa. Sema inaweza kaka, vipi bwana?
Asante sana shehe wangu.
Hii inamfikia moja kwa moja kwamba alipuyanga.
Ikiwezekana tumtumie.
Yani tunaweza tukamtumia. Hakuteleza kwenye hii mechi. Mbona kama una tu
Mbona mapema? Mbona umeanza mapema?
si ashapuyanga hii clip yetu, tunaangalia tukio la pili ili kazi.
Naomba twende taratibu, tuna matukio ya kutosha.
Si ndo amepuyanga kazi?
Hii haikustahili kuwa penalty.
Ndio.
Haikustahili. No, this was not a penalty.
Bali ilikuwa nini hiyo kazi?
This was supposed to be a direct free kick kuelekea lango ya Bahir Dar.
Ndio bwana kazi, tuendelee.
Unajua kuna vitu vinakera ndugu yangu. Yaani kama paka incident kama hii, such a clear incident. Angalia reaction yake. Naomba okay, kuna sehemu reaction yake inaonekana vizuri. Hii ndio original shot. Mtu kapeleka anapiga panga kwamba hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Hakuna kitu. Sawa. Alafu inatokea hii incident hapa. Nilipenda sana reaction ya wachezaji wa Azam. Why? Dakika ya 37, the score is, dakika ya 38 ya mchezo, the score is 2-1. Au sivyo? Azam wanataka goli la tatu tu kuwa kwenye safe side ili waweze. Sasa ukija kuangalia hapa na maamuzi mawili nilikuwa nastahili kwa uelewa wangu
Ndio. Ndio.
yalikuwa yanatakiwa yatokee. Nado huu mpira kama asingesukumwa alikuwa anaenda wapi?
Aenda kufunga.
Alikuwa anaenda kumface moja kwa moja goalkeeper.
Goalkeeper.
And this area hapa kwenye penalty arc, hii nusu duara ni eneo ambayo tunaita a clear goal scoring opportunity, au sasa hivi tunaitumia DOGSO, denying opponent goal scoring opportunity. This was denying an opponent a goal scoring opportunity because Idi Nado was going straight to the goalkeeper.
Kabisa.
And hence this would have been was punishable by a direct free kick and a red card to the defender. Kwa nini red card? Because he pushed the striker who was heading towards the goal. Amemsukuma, sio bahati mbaya. Unapotumia mkono umekusudia. Umekusudia kwamba bana, mimi siwezi kucheza mpira, na msukuma huyu mtu ili adondoke kabla hajaingia ndani ya penalty area. Kwa hiyo ame denied an opponent a goal scoring opportunity. Hii inaitwa DOGSO. Sawa?
Sawa.
Hii Narudia tena, haikustahili kuwa penalty kick, ilitakiwa kuwa direct free kick, lakini ingeenda pamoja na red card.
Sasa kwa sababu mwamuzi hakutoa hili tukio, ndio tunasema amepuyanga. Usiniambie mbona mapema.
Sawa.
Tumekubaliana kwanza alipuyanga hapo.
Sawa kabisa.
Eh? Amepuyanga au hajapuyanga?
Amepuyanga. Amepuyanga. Bado na matukio mengine manne.
Na nikiangalia muda wetu hapa na tumalizane kabisa.
Naomba nimalizane na Iddi Nado.
Idi Nado alikuwa mwiba mchungu sana, ndio mfungaji bao la kwanza kwenye hii mechi.
No. Sekunde ya 37 ya mchezo. Na alikuwa on fire. Kwa hiyo
Kumbe ndio maana nimeona kwenye Instagram zaka ameposti sana hii.
ala
Msemaji wa Azam
Thabit Zakaria Zakazakazi.
Thabit Zakaria, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Azam.
Google. Google. Mimi yule namuita Google. Hii hapa ndio ile incident ambayo original shot ndio hii hapa, nilijaribu kuitengeneza navyojua mimi.
Hii ndio nasema aliubetua mpira.
Yes. Alikuwa anaondoka akategewa na captain, kawekwa chini, referee hii hakuiona vizuri.
Kwa anaondoka.
Sawa.
Hii hapa unaweza kusema aliteleza kwa hiyo. Si umesema kuiona vizuri shekhe?
Haya bwana.
Basi aliteleza.
Naomba nije kwa Mwaikenda.
Lusajo Mwaikenda.
Lusajo Mwaikenda. Kaka leo nataka tuchukue muda wa kutosha. Sijaja na rundo la matukio.
Na ndo uzuri kidogo, lakini watu washibe.
Tupate wajue. Hii hapa. Cross from Kipre Junior. Nini?
Kumbe na hili uliliona hili?
Nini? Nini?
Kaka umetisha, VAR ya Bongo wewe umetisha. Kumbe na hili umeliona? Da! Ulitulia kaka. Ulitulia. Yaani ulitulia tuli kama maji kwenye mtungi.
Kaka, niko uwanjani nisione haya matukio. Mbona mpira humfiki mguuni? Hapo. Hapo umefika. Sawa? Hapa. Nani alianza kucheza mpira?
Ni Lusajo Mwaikenda ndo ambaye yuko kwenye mpira upo kwenye himaya yake.
Ndio. Sawa. Haya, ngoja niachie. Kama defender huo mpira, huyo defender aliye slide, kama huo mpira angeugusa,
Usingeenda mbele.
mpira ungeenda wapi?
Ungeelekea
Ungebadilisha mwelekeo. Sawa. Mwamuzi yuko wapi? Naomba ni yeah, this is it. This is it. Kuna namna.
na kanyanyua na mguu tena, kanyanyua yote miwili.
Umeona? Eh? Haya, tuangalie site.
Kazi kwenye hili kwanza, kabla hujamaliza, nabidi nikupigie makofi mengi sana.
Naam. Mimi naomba tupate site ya referee alikuwa wapi.
Hii ulitulia sana sana.
Naomba tuangalie site ya
Referees, maana kwa maana mwamuzi wa kati na mwamuzi msaidizi.
hapa.
Kazi naomba umchoree na mwamuzi msaidizi.
Hamna shaka kaka. Hamna shaka.
Alipokuwa amesimama.
Hapo assistant referee huyu hapa.
Da.
Umeona? Assistant referee alikuwa na site nzuri.
Kabisa.
Referee alikuwa na site nzuri. Tena hapa, ngoja niiweke hapa katikati. Unaona incident inapotokea,
Ya, na refa alipokuwa amesimama.
referee hapa alipo, umeona sehemu ambayo alikuwepo.
Hii kaka, kama director ataleta shoti nayoonekana kama itampendeza. Sitaki nizungumze kwa maneno. Hiyo mwamuzi unajua alifanyaje?
Alichinja.
Maana kuna huku alafu kuna
Huyu alichinja huku. Sasa naomba turudi tena kwenye Law 5. Tusiende tu mbele tukaonyesha,
Yaani leo hatuendi kibubusa bubusa.
tunakumbushana sheria.
Tunakwenda na mifano na maandiko.
Haingii Osman Kazi uwanjani akasema leo Hassan mimi nitahakikisha huli.
Una vitu.
Leo mambo hayo hapana kaka.
Twende darasani.
Sawa, turudi tena jamani darasani leo. Hassan, hebu njoo, njoo, njoo kwanza, njoo.
Haki ya Mungu.
Njoo, njoo. Nisomee.
Usiku nitia matatizo.
Nisomee bwana.
Sorry.
Mimi nina tafsiri, wewe nisomee.
Soma mwenyewe, kazi kasoma. Sorry.
Bwana, unataka kuwa kama wale watu bana kazi kasema. Haya bana, nasema, mimi nasema.
Sema.
The authority of the referee. Each match is controlled by a referee who has full authority to enforce the laws of the game in connection with the match.
Bwana.
To enforce the laws of the game in connection with the match. Anatakiwa kusimamia sheria. Nenda kasome kwenye sheria namba 12 inaeleza,
Sasa kazi mbona unalia?
brother,
Hebu
mwakilishi wetu mmoja, unasikia, mwakilishi wetu mmoja ametolewa kwa sababu ya makosa ya mtu mmoja.
futa kwanza machozi kwanza. Ndio ulie kazi.
Kaka, hapana bana. Unajua tunataka tu ligi yetu, unasikia, iwe one ligi bora namba 1.
Hebu futa machozi kwanza. So
Leo hii kwa makosa ambayo yanafanywa na mwamuzi, au sio? Timu moja imetolewa kwenye mashindano. Hivi Hassan, hebu naomba nikuulize. Just look how passionate Tanzanian fans are. Licha ya haya makosa, umesikia vurugu yoyote kutokea uwanjani siku ile?
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Brother, hivi hii angefanya referee wa Kitanzania kwenye mechi kule Zambia, anaifanyia timu ya Zambia, ingekaje hiyo? Haipendezi. Unapoaminika kwamba you are neutral referee, tunakupa jukumu la kuchezesha hii mechi, kachezeshe kwa mujibu wa sheria. Officiate according to the laws of the game.
The game.
Sawa?
Bwana, kweli. Hii kazi imekuumiza sana. Umebadilika, umekuwa mwekundu. Rudi kwenye hali yako, tuendelee na kazi.
Na naomba nirudi kwa kusema kwamba the referee was supposed to officiate the game in accordance with the laws of the game.
Of the game kabisa.
Sawa?
Kwa tunakubaliana alipuyanga. Sema basi kidogo alipuyanga.
Nitafutie neno kali zaidi ya kupuyanga, hiyo hiyo ya kawaida sana. Unakumbuka USM Alger versus Young Africans? Nikisema hivyo unanielewa. USM Alger versus Young Africans.
Algiers. Young African.
Young Africans wanapata, Young Africans from Tanzania walipata pigo la penalty lililofungwa na Juma Shabani. Unakumbuka tukio lililopeleka ile penalty kutolewa?
Hapana. Naisahau kidogo.
Alisukumwa Musonda ndani ya penalty area. Alisukumwa referee without any hesitation.
Akaweka pale.
Ikiwa mechi kati ya USM Alger and Yanga, nikisema hivyo namaanisha nini? Mechi ilichezwa away. Naomba tuangalie tukio hili hapa.
Manake unaizungumza Algeria hiyo, sio?
Yes. Yanga walipata pigo la penalty ambayo Juma Shabani alifunga goli.
Na ikawasaidia Yanga kwenda mpaka kwenye hatua ya
Ilibaki almanusra. Ingetumbukia tu la pili, leo tungekuwa tunaongea mambo mengine.
kabisa
Asivyo? Yanga ingekuwa ni klabu ya kwanza nchini Tanzania kuchukua ubingwa.
wa kombe la shirikisho.
Au sivyo? Nilimsikia kiongozi wetu mmoja, sikumbuki nani, alisema kwamba tumepoteza ubingwa kwa kanuni tu.
Engineer Hersi, rais wa Yanga, alisema hivyo.
Ndiye alisema hivyo. Haya. Angalia tukio hili hapa. What is this? Jezi namba 13 amefanya nini hapa?
Sijaona vizuri kazi.
Utaona vizuri.
Mpaka niseme na nitasema.
Relax. Hii leo nimetuliza. Look at the reaction of Bangala.
Da.
Angalia hii tukio. Nini kimempeleka Idris Mbombo chini? Usio na wasiwasi, najua hapa bado hujaona vizuri. Angalia clip hii, angalia clip hii Hassan.
Naangalia.
Kaka, nimeleta vielelezo vya kutosha. Look at this cross. Mwangalie Mbombo huyu hapa.
Namwangalia.
Mwangalie jezi namba 13. Anamfanyaje Mbombo?
Amempush.
Ilikuwa mpira wa juu ambayo Mbombo alikuwa anajiandaa kutaka kupiga mpira kichwa.
Kichwa.
Anakuja, anasukumwa. Pushes an opponent is a direct free kick. When it happens in the penalty area, it is a penalty kick. Again, penalty ngapi hiyo?
Hapo tunaongelea ya tatu.
Tatu. Sawa. Pushes an opponent.
Na hizo dakika hapo da.
Eh?
Azam walikuwa wanaumaliza mchezo mapema tu kabla ya kwenda kwenye penalty.
Kabisa. Mchezo ulikuwa unaisha.
Da.
Hebu wakati hii cross inapigwa, mwamuzi alikuwa wapi? Hebu naomba nipate nani hii. Cross inapigwa. Oh my God. Look at that. Huh? Cross hiyo, eyesight of the referee, moja kwa moja sehemu. Eh? Anatizama nini kilichokuwa kinaendelea.
Na hii inatuzalishia ukakasi wa uwezo wa mwamuzi wa kati na waamuzi wake wasaidizi.
Again, that was my point. Kwamba kweli huyu mwamuzi, is he capable ya kuchezesha?
Yaani uwezo, kwa sababu hata namna ambavyo Bangala hivi alivyoghadhibika na kwenda kumfuata mwamuzi ambaye yuko sawa sawa, angemuonya Bangala, angemuonya Bangala kwa sababu ana uhakika na kile ambacho yeye alikuwa na
Yeah. Ana uhakika na maamuzi yake. Decent by word or actions. Bangala alifanya yote mbili. Na sio hiyo tu, hata katika tukio hii ya hii hapa ya Nado. Wachezaji watatu wa Azam walienda
walimfuata. Alipaswa kuwaonya kama angelikuwa kweli anajiamini na kile ambacho amekiamua,
iko wapi? Hii hapa. Maamuzi anayoyatoa, au sivyo?
angepaswa kuwaonya aidha kwa kadi au kwa maneno.
Kabisa. Angalia hapa. Foul hii inaenda kutokea, angalia reaction hapo. Umeona?
Edward Chazi Manyama, Daniel Amoa na Yahya Zaidi Omar.
Amoa, Manyama, Yahaya Zaidi. Watatu. Hawa wawili, Amoa pamoja na Manyama, wametoka huko. Hii hapa, angalia hiyo tukio. Wanakuja kumchallenge mwamuzi against maamuzi yaliyotoka.
Mwamuzi ananikosha anavyotoa macho.
Angalia movement. Huyo hapa. Sawa, wametoka kule wanaenda kumpinga.
Kwa maamuzi ambayo ameyafanya.
Tukio la tatu ile. Sawa. Tumeangalia ya Nado, tumeangalia ya Mwaikenda, tumeangalia ya Mbombo.
Idris
Sawa?
Nado tumeziangalia mbili
Sasa yes, Nado ya foul nje ya 18 ambayo ndio hii hapa, au sivyo?
na penalty.
Na penalty. Sasa
Tumalizie na
Mbombo tena.
haya
Mbombo naye matukio yalikuwa mawili.
Idris Ilunga Mbombo. E bana, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hiki ni Kipyenga cha Mwisho, kipindi maridhawa kabisa ambacho kinaangazia matukio kadha wa kadha kwenye mpira wa miguu ambayo yanakupa ukakasi ama hali ya wasiwasi hivi, ama unaweza kusema hali ya tashwishi. Azam TV tuna kipindi hiki ambacho ndio kipindi pekee Afrika Mashariki na Kati kwa ajili ya kukuweka sawa na kukuondosha wasiwasi ambao uko nao, na tunautazama mchezo baina ya Azam Football Club dhidi ya Bahir Dar Kenema. Huu ni mchezo wa kombe la shirikisho. Mimi ni Hassan Ahmed, pamoja nami ninaye Pilato wangu wa leo ama wa siku zote Osman Kazi. Tumalize na ya Idris Ilunga Mbombo.
Kwanza kabla hatujaenda mbali, tunatakiwa kuelewa kitu moja kwamba hizi clip kuna mwamba mmoja ndiye amesababisha sisi kuzipata hizi clip.
Ndio. Nani huyo?
Ali Mkongwe.
Ali Elia Mkongwe.
Elia mimi nilikuwa sijui.
Yule ni Ali Elia Mkongwe.
Ali Mkongwe bwana, yule mtu rafiki yangu nilimfuata baada ya mechi, akabaki ananitizama tu kwenye macho kwamba kazi kipenga wiki hii kitakuwa cha moto. Alianza kuniambia
Kusema kweli ni miongoni mwa waongozaji wa michezo ya mpira wa miguu bora kuwahi kutokea nchi hii. Tumpe maua yake mapema. Anajua anachokifanya.
bana, tukimwimbia ule wimbo tuna imani na Ali Mkongwe.
Usimalize maneno. Usimalize maneno. Wakenya wanatusubiri. Waone umaridadi wa mwamba Ali Elia Mkongwe. Wapo wengi, lakini kwa sababu umemtaja Ali kwa leo, maua yake anastahili kupewa maua yake.
Inshallah kwenye mechi hii au Ali Elia Mkongwe.
Sio kwamba wengine hawafai.
By the way, Hassan, hebu ngoja.
Sio kwamba wengine hawafai.
Hivi unajua impact ya kipenga cha mwisho?
Kubwa. Maana hata mimi mwenyewe binafsi ninapokuwa kwenye majukumu yangu, siku ikinisaidia ama inanisaidia kwenye kung'amua na kuwaelezea watazamaji. Na kwenye mechi moja nilipata kusema kwamba hii ina ukakasi mkubwa sana, lakini tukutane Alhamis kwenye kipyenga cha mwisho pale anakuwepo Osman Kazi kwa ajili ya kuwaondoa watu wasiwasi. Kwa hiyo inasaidia kwenye mrengo huo kwa namna moja ama nyingine, lakini wakati mwingine pia kwenye utayari wa kuelewa mambo kwamba mwamuzi alipaswa kufanya hiki lakini yeye amefanya hiki, aidha ameteleza au amepuyanga. Lakini mbali na hilo pia kikubwa ni imekuwa kama darasa huru.
Hapo hapo leo tuna mwanafunzi mwingine ambaye huwa haikosi kipenga cha mwisho kila siku ya Alhamis saa 3:30 usiku.
Kipenga cha mwisho
Tutamkaribisha nikimaliza hii, au tumkaribishe kabla sija.
ukimaliza hii, nadhani ukimaliza hiyo tukiwa tunarudi tena.
Haya kaka,
Ukimaliza hiyo tunamkaribisha kabisa. Naona muda umekuwa unakimbia.
naomba wewe nisaidie hili.
Sasa mwanafunzi huwa fundi ashindapo mtihani. Eba tumwalike mwanafunzi kwanza aje atusaidie na yeye hilo.
Aje aseme yeye
Tuchambue pamoja. Sasa mwanafunzi ameshavaa mic.
ameshavaa.
Ameshavaa mic.
Yuko kamili. Dada yetu Fatma yuko makini sana.
Anaitwa kule kwenye Instagram namuona huwa anajiita Sanitizer.
Exactly. Bwana huyu ni mfuatiliaji mkubwa.
Hivi huwa anakufuata inbox huyu bwana?
Osman Kazi ananifuataga inbox.
Ah, huyu kiboko. Bwana Sanitizer, karibu bwana. Tutakuja kutuambia hapa majina yako matatu. Lakini leo tuna furaha sana kukualika kwenye kipyenga cha mwisho. Nadhani na wewe utakuwa umejisikia fahari kweli kweli kuungana nasi kupata mwaliko huu jadidi kweli kweli.
Karibu, karibu, karibu bwana. Karibu.
Asanteni bana.
Bwana Sanitizer.
Sako kwa bako.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri bana.
Bwana vipi? Uko vizuri eh?
Nipo shwari kabisa.
Karibu sana bwana.
Safi sana.
Umejisikiaje kuwa kwenye studio za Azam TV?
Bashasha kama unavyoliona. Kama unavyoniona nilivyo na furaha usoni, basi hata kwenye nafsi basi unaweza kujua huyu mtu basi ana furaha kupita kiasi.
Nafsi yako imekosheka.
Iko kwa sako na bako unasemaga?
Mimi naliona tabasamu tahanusi, yani tabasamu lako ni kama la mtu mwenye fedha nyingi, ulwa, ukwasi wa kutosha.
Anaweza akawa alikuwa mwimba mashairi au mwandika mashairi.
Huyu mtunga mashairi mkubwa.
Yaani
Huyu bwana inabidi tumtengenezee kipindi ndani ya Azam TV.
nikiwa namsikiliza nikiwa nyumbani huwa saa zingine huwa naandika yani zile title naweza nikatumia maneno yake sako kwa bako. Maneno mazuri of course.
Okay.
Yani kwa msikilizaji anakuwa na furaha kwa maneno yako.
Bwana mimi namfahamu kwa jina lake halisi, anaitwa Najim.
Nakushukuru sana mzee. Najim, mashallah.
Najim nani?
Najmu Abedi.
Najim Abeid.
Mashallah. Karibu sana bwana.
Karibu sana bwana kwenye kipenga cha mwisho, karibu pia Azam TV.
Nashukuru sana kuwepo kwenye TV kubwa Afrika Mashariki na Kati.
Ndio. Mimi swali langu la msingi ni moja tu.
Naam.
Kipyenga cha Mwisho. Kwa nini umekuwa mdau na kinakunufaisha vipi wewe? Mpaka umekuwa unaenda kwenye inbox ya Osman Kazi kumuuliza maswali na nini na nini?
Kwanza Kipyenga cha Mwisho ni kipindi ambacho kinatoa suluhu ya matatizo ama matukio ambayo watazamaji wa Azam TV wanapoangalia mechi wanakuwa hawaelewi. Ile ni kona, ni penati, ni mpira wa kurusha ama ni nini.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nakuwa nafuatilia Kipyenga cha Mwisho kutokana ili sasa niweze kupata suluhu ya yale matatizo ama yale matukio ambayo nayaona uwanjani mimi. Mbona mimi siyaelewi?
Kadhia unayoipata ile.
Ehe, kwa hiyo kupitia yale matukio nayaona, basi huwa siku ya Alhamisi sikosi. Lazima nikae sasa kumwangalia Osman
Bwana
Osman Kazi.
Kazi anasemaje.
bwana, kabla hajaendelea, wadau kama hawa wanatufanya, unajua, ukiwa mtu ambaye ukakubalika angalau na mtu mmoja
Alafu sio
Mmoja.
chini ya mbingu na juu ya ardhi, unanyanyua mkono unasema, Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah. Jambo kubwa. Manake wanasema hapo hapo unaweza hasa huko kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukakuta watu karibia 60%, 70%, 80% hawakubali kile ambacho unakifanya. Lakini kama we mwenyewe binafsi unajikubali 100% imetosha.
Kifanye.
Lakini pia ikitokea hata wawili wakakutia moyo kama bwana alichokifanya, ni jambo kubwa Sheikh.
Exactly.
Huwezi kumfurahisha kila mtu kaka.
Of course, of course.
Huwezi kumfurahisha kila mtu.
Khalid,
Na
Tuchambue pamoja tukio hili sasa. Maana na
hebu tusaidie hii tukio.
mimi leo niko mbali kweli kweli huko.
Pushing opponent anasema direct penalty au foul. Unaona? Kwa hiyo ikitokea labda mchezaji mpinzani wako amekusukuma, basi hii haikutakiwa hata kujiuliza sana. Hii ilikuwa ni penalty, na kwa sababu ilikuwa kwenye eneo la penalty area, umeona anamsukuma kwa kutumia mkono wake.
Bana darasa linamuingia, kaanza penalty box kamalizia penalty area.
Kwa hiyo vitu kama hivi ndo maana kwenye tafsiri ya kuna siku ulimuuliza mtu nini maana ya referee, nasema ni mtu yeyote. Sasa mimi nikasema ile mtu yeyote basi tuseme anayejielewa. Anaweza akawa mtu yeyote lakini hajielewi anachokwenda kufanya.
Asiyejielewa.
Nakumbuka kuna mechi moja mwamuzi alimaliza mchezo dakika ya 85. Na hisi alikuwa sijui, lakini baada akamwambia tena aendeleza, lakini bado akamaliza tena dakika zile zile zimekuwa.
Ilikuwa mechi gani hiyo? Kweli ilitokea nani?
Na ilikuwa ni kama sikosei, ilikuwa mechi ya Afcon.
Ilikuwa ni Sikazwe nadhani kutoka Zambia, AFCON.
Alikuwa Zambia huyo.
Ilikuwa ni AFCON, Sikazwe mwamuzi wa
Nice.
Kombe la
Afcon, yes.
Zambia.
dunia.
Sikazwe ilikuwa yule.
Ilikuwa kombe la dunia. It was World Cup.
Ilikuwa Afcon, ilikuwa Afcon.
Ilikuwa ni AFCON, sio kombe la dunia.
Ah, mechi ya ufunguzi ya AFCON tena. Yeah, sawa.
Sikazwe ilikuwa.
Ndio ilikuwa vile.
Sio Sikazi.
Sikazwe.
Mzambia na yeye.
Ah, shewangu. Ala.
Kwa hiyo
Na yule Sikazwe bana alijiona yeye na masuala ya uamuzi ni mbingu na ardhi, akaamua kutundika daruga mapema. Yaani Sikazwe hivi ninavyozungumza sio mwamuzi. Kazi ametafsiri ndugu yetu hapa, lakini nadhani kwa faida ya watazamaji wa nyumbani pia tupe darasa kumalizia hiyo clip ambayo tunaitazama hapo kwa muda huu.
yeah, just
Of course, hebu ingia kwenye Google, type IFAB Laws of the Game 2023 2024, scroll hiyo Laws of the Game, nenda mpaka kwenye sheria law 12 ambayo pale zimeainishwa makosa ambayo yanatakiwa kuadhibiwa kwa direct free kick na indirect free kick. Moja kati ya kosa linaloadhibiwa kwa direct free kick inasema pushes an opponent is an offense punishable by a direct free kick, kumsukuma mpinzani. Sasa
Inahukumiwa kuwa ni direct free kick.
Nani anayemiliki mpira hapa?
Ni Idris Lunga Mbombo. Afu angalia hiyo mikono ya huyo mlinzi.
Here.
Da.
Hapa. Moja kwa moja Mbombo alipomiliki mpira, alipokuwa anaondoka, mikono ya beki. He is not, the defender is not going for the ball. Haufati mpira. Anamfata Idris Mbombo, anamsukuma, anaenda chini. Why was this not awarded a penalty kick? Because the offense occurred in the penalty box.
Kabisa.
So, how many penalties?
Alipuyanga. Hiyo ya nne hiyo.
4 good penalties were supposed to be awarded
Na
Kabisa.
in this game without any hesitation. Kwa sababu hawa defenders walishaona kwamba hata tukifanya haya makosa ndani ya penalty box hakuna maamuzi yoyote yanayochukuliwa.
Hakuna kinachotokea.
hapo naweza nikasema kwamba
Napenda tena leo nirudie kumsifu referee wa match kati ya Singida Big Stars versus JKU. Nikisema Singida Big Stars versus JKU naeleweka. Na pia referee kati ya JKU versus Singida Big Stars walitoa maamuzi very competent. Leo tumekuja na mechi ya Azam versus Bahir Dar Kenema.
Bahir Dakenema
Next week inshallah tutakuja na mechi kati ya Singida Big Stars JKU na JKU Singida Big Stars.
na JKU. Sawa.
Mechi zote mbili zile tutachukua matukio yake, tutakuja nayo wiki ijayo.
Kazi bwana, wanasema yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta. Pia wanasema wakati ni ukuta. Ukishindana nao unaweza ukaumia. Bwana, hebu tufungie kipindi basi tuondoke.
Kufunga kwa maana kama unavyofunga wewe
Wewe funga,
Funga unavyojua wewe.
bana,
Naangalia kamera pale wakati unafunga.
naweza nikasema kwamba
Sasa unaweza kusema funga kipindi.
nifunga kipindi.
Funga.
Umenipa kazi ngumu, lakini naweza nikaimaliza kwa kusema kwamba naomba nimalize kwa hili la Azam kwa sababu na mimi limenigusa. Hili so jambo la kwanza Azam kufanyiwa. Kumbuka hata msimu uliopita wale waamuzi ambao walichezesha ule mchezo walifungiwa.
Exactly.
Kwa hiyo wale waamuzi ambao walichezesha mchezo kati ya Azam FC na Al Akhdar walifungiwa wale waamuzi kwa kuchezesha mchezo kwa kutokufuata kanuni kwa masawa.
Referee alikuwa anaitwa Gatu Gatu.
Unaona? Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi mwenyewe limenisikitisha na limeniumiza. Kwa leo niishie hapa.
Ndio. Bwana, tunakushukuru sana kwa kutazama kipenga cha mwisho. Mimi ni Hassan Ahmed, Osman Kazi pamoja na mzee Sanitizer. Wewe chukua hiyo, mfuate Instagram kule.